Shukrani sana Josh Cheese kwa kutufanikishia pishi letu la leo. Josh Cheese ni cheese ambayo imetengenezwa na maziwa halisia ya ng'ombe.
Taha.
Ni cheese ambayo ni halal kwa ajili ya vegetarians na kwa ajili pia ya watu wa dini na imani tofauti tofauti. Pia hii cheese ni ina harufu nzuri, ina ladha nzuri na pia inavutika vizuri. Unaweza ukaitengenezea vitu tofauti tofauti jikoni kwako, na leo nitaonyesheni namna ya kupika mini pizza ama kutengeneza zile mini pizza, zile pizza ndogo ndogo kwa kutumia cheese hii. Usisahau ukienda dukani, ukienda supermarket kuulizia Josh Cheese. Hii ni cheese ambayo imetokea Tanzania, kwa hiyo bei yake ni bei rafiki, ni bei nzuri, ni bei nafuu. Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza mini pizza kwa kutumia Josh Cheese. Kama mnavyoona hapo, tutaanza kutengeneza kwanza donge la pizza, vikombe 2.5 vya unga wa ngano. Tutaweka na hamira kijiko kidogo, kijiko cha chai, pamoja na sukari vijiko 2 vya chakula, pamoja na chumvi nusu kijiko cha chai. Utachanganya vizuri. Ukishachanganya vizuri mahitaji yake, kinachofuata utaweka mafuta. Na mafuta utatumia mafuta ya kupikia vijiko 2 vya chakula. Baada ya kuweka mafuta utaweka maji ambayo ndio utakuwa unakandia, maji ya vuguvugu. Utaanza kidogo, utachanganya vizuri, yakipelea tena utaweka kidogo, utakuwa unakanda hivyo hivyo. Lakini almost utatumia kikombe kama 1.25 cha maji. Ukishakanda unga vizuri, donge likatokea vizuri, utapaka mafuta kama kijiko kidogo, kijiko cha chai kwenye ile bakuli ambayo utafunikia lile donge kwa muda wa dakika 30 mpaka 40. Likishaumuka vizuri. Sasa hili donge kama nilivyowaambieni hapo awali, labda uliangalia kwenye video zangu zingine, natengenezea nalo pizza tatu, ndio maana mmeona ni kubwa. Kwa hiyo nitagawa leo, iko kipande hiko hapo tu ndio nitatumia kutengenezea hizi mini pizza ambao ni pizza ndogo ndogo, pizza za fasta fasta tu. Nitakachofanya, utasukuma vizuri, utasukuma vizuri hii donge. Ukishasukuma utachukua kuki, kama una kuki kata ya round ama kama una kikombe ambacho kina round hivyo, ama vile vikombe vya chuma vile vya zamani, unaweza ukatumia hivyo hivyo kukata round yako. Ukishakata hivyo round vizuri, unabaki na rounds kama hizo. Utatafuta sinia ama sahani ambayo utatumia hiyo hiyo kubake, utaipaka siagi kwa chini, alafu utaviweka hivyo vi round kwa juu kama hivyo. Pizza sauce hii ina video yake ya tofauti ambayo nimewatengenezeni, unaweza ukaenda kuiangalia, link iko hapo juu na kwenye description box. Baada ya hapo utachukua uma, utatoboa hivyo vi round kama hivyo kabla ya kuweka ya kupaka ile pizza sauce. Baada ya hapo sasa ndio utapaka ile pizza sauce. Utasambaza hivyo. Ukishamaliza kusambaza hivyo, kinachofuata tutaweka Josh cheese. Jamani, hii cheese ni nzuri sana, ni nzuri sana, na the fact kwamba ni ya hapa hapa Tanzania, kwa hiyo inapatikana hapa hapa, alafu ni nzuri, sio kama tunategemea kwamba kununua cheese za nje ndio ziwe nzuri, ziwe na harufu, ziwe zina ladha, ziwe zinavutika. Hapana. Jaribu wewe ukinunua, usisahau pia kunitag Instagram, pia uniambie. Baada ya hapo nitaweka hoho, nimeweka za njano, ya njano, ya kijani na nyekundu, nikaweka na vitunguu kidogo pamoja na sausage. Kama una nyama unaweza ukaweka, nimeweka na hao mahindi ya njano. Kama una nyama ya ng'ombe, kama una kuku unaweza tu ukakatakata vidogo ukaweka. Baada ya hapo nikaweka hizo olives, na hizo ni black olive nimeweka.
Kama hauna hamna shida. Ukishamaliza kuweka hivyo utaweka tena cheese kwa juu. Usisahau cheese tunayotumia ni Josh Cheese kutoka hapa hapa Tanzania. Ukishamaliza kuweka vizuri hivyo kwa juu, kinachofuata utaweka oregano, which sio lazima, mimi sipendelei sana, kwa hiyo cheese pizza zingine naziwekea, zingine siziwekei, lakini ni nzuri. Hakikisha huo ulishaliwasha oven lako pale wakati unaweka. Kwa hiyo dakika 15 utaweka hivi vipiza kwa dakika hizo hizo 15, moto wa 180, na nimeitumia tu moto wa chini. Umeona juu sijaweka ule juu na chini, nimeweka tu wa chini. Nitakata hiyo moja muweze kuiona kwa ndani ilivyo na jinsi cheese pia inavyovutika vizuri. Umeona cheese inavutika vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa tafadhali usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe. Kama una swali lolote comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.